Siku zote hukumu ya mchawi ni kifo, lakini moyo wangu umeumbwa kusamehe kila mtu na kumfunza na si kumuua. Naamini ukitoka hapa utakuwa umejifunza kitu. Mungu nisaidie. Amka. Mali mosi mwasi, hicho ni kionjo tu. Nasemeje? Nikirudi kwenye maisha yako tena, na kama hutotaka kufanya ninachokitaka mimi, nitakuja kukupoteza kwenye taswira ya dunia. Sikiliza, kamrudishe mdogo wako kwenye maisha yake ya kila siku. Naondoka. Hizi ni salamu tu. Nikirudi ulichokiona hapa kitakuwa mara 10 yake. Ninamaanisha nitakufukia kwenye kaburi la futi 12 na si futi 6 tena. Tumari kasha.
Sawa dada, hilo ni wazo zuri sana. Tuanze kulifanyia kazi sasa hivi. Twende.
Mimi nina imani tukishamleta huyo mchawi mwenzie hapa ndani, na imani wataoneshana huo uchawi. Yes, anatuonyesha mazingaombwe. Sasa sisi acha tukatafute mchawi gwiji.
Huruma, wewe ni mdogo wangu na wewe ndio unayejua siri zangu nyingi. Wewe mwenzio ni mgeni tu hapa, ila wewe ndio unayejua kila kitu kuhusu mimi dada yako. Sasa nisikilize kwa umakini. Hizi siri inatakiwa wewe uzitunze na huyu mwenzio hataki kuzijua kabisa. Na endapo utafungua kinywa chako kumwambia mwenzako kuwa mimi ni nani, basi amini kwamba nitakufanyia unyama. Ni unyama ambao hukutarajia kama mimi naweza nikakufanyia. Na kingine, mambo ya humu ndani yanayotokea humu ndani inatakiwa iwe siri yako wewe peke yako. Kuhusu taharuki ya huyu mtu unayemuona humu ndani, huyo ni mtu wangu mimi. Na unapomuona, mwache afanye anachokifanya, kisha ataondoka. Hawezi kukuzuru wala kufanya jambo lolote lile, kwa sababu huyo ni mtu wangu mimi. Sasa basi, sitaki uendelee kutengeneza hiyo taharuki, kwa sababu utakuja uniombe hata mbele za wageni. Na huyo mtu uishie kumuona wewe mwenyewe. Tunaelewana?
Haki ya Mungu dada, haki ya Mungu nakuahidi sitosema, sitomwambia na huyo chokora, simwambii chochote mimi. Yaani siri zako dada mimi nitazitunza, nitabaki nazo mimi tu, simwambii mwingine.
Sawa. Na ndio maana nakupenda mdogo wangu Huruma. Na ndio maana niliamua kuchagua wewe kuwa mdogo wangu wa kipekee. Unajua Huruma, mimi sina ndugu yoyote zaidi yako wewe. Niliamua kumuua hadi mtoto wangu wa kumzaa ili nikikalie kiti cha kichawi. Na nimeua kila ndugu yangu ili nikikalie tu kiti cha uchawi. Sasa basi, hizi siri unatakiwa ubaki nazo wewe peke yako. Na la sivyo, Huruma, nitakufanyia ukatili. Alafu kingine, kwa kuwa wewe ndiye ndugu yangu niliyekuchagua, kuna kitu nataka nikwambie cha muhimu sana. Mimi ni mchawi na ipo siku nitakufa, na taratibu zetu sisi wachawi, mimi nikifa ni lazima nipate mtu wa kurithi. Sasa basi, kwa kuwa mimi sina ndugu na wewe ndiye ndugu niliyekuchagua, nahitaji mikoba yangu uirithi wewe.
Zubeda, njoo mara moja.
Shikamoo kaka.
Marhaba mdogo wangu. Habari za hapa nyumbani?
Sisi tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Hofu kwako kaka.
Mimi nipo salama. Nipo salama sana. Pole na mihangaiko za hapa nyumbani kwa sababu ninajua ni matatizo gani yalikuwa yanaendelea kwenu nyinyi. Sawa. Mawifi zako wameenda wapi?
Kwa kweli sifahamu ni wapi walikoelekea.
Oh, pia ninafahamu. Unajua mdogo wangu, unapokuwa unapigana na adui mwenye akili inatakiwa utumie akili sana. Huyu mwanamke wangu na huyu mdogo wake ni viumbe wenye akili nyingi sana, na ukijaribu kwenda nao vibaya wanaweza wakakuzuru. Ninajua mdogo wangu Ngolo kaingia kwenye vita gani na hao wifi zake, lakini nitampa tahadhari kwa sababu anacheza na watu wenye akili mbovu zaidi. Mdogo wangu, nataka nikwambie kitu kimoja muhimu sana kwenye maisha. Hata siku ukija kupata watoto wa kiume, basi utaambia hiki kitu. Unajua, mwanamke akiwa anakupenda anaweza akakupa zawadi ya mtoto. Ninamaanisha ana uwezo hata kuiba mtoto asiyekuwa wa kwako, akasingizia kuwa ni wa kwako ili asikupoteze. Ila mwanamke ambaye hakupendi anaweza akakunyang'anya mtoto wako, akanyang'anya ambao ni damu yako, akampelekea mwanaume anayempenda.
Na ninachokimaanisha hapa Huruma, siku mimi nikifa, ni wewe ndio utakayekuwa mchawi baada ya mimi kuondoka hapa duniani.
Ah, dada, mimi na uchawi wapi na wapi? Unanionea dada, mimi nampenda Mungu. Uchawi mimi sitaki. Utanisamehe bure. Mtafute tu mtu mwingine mulisishe. Mimi hapana, nampenda Mungu.
Kimya wewe. Mungu, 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 Mungu. Mungu naye ulimwongelea ndani mwangu. Sasa basi, utaki aidha usitake, wewe ndio utakayelisi mikoba yangu ya kichawi. Sasa basi, utakuwa na machaguzi mawili. Chaguzi la kwanza, ulisi mikoba na uwe mchawi na urithi vitu vyote vya kwangu, na kwa sababu unajua siri zangu. Na chaguzi la pili, uondoke humu ndani na uthirisi mikoba yangu, lakini nikuue. Oh, umepata na kigugumizi, si ndio? Sasa nisikilize kwa umakini Huruma. Bado muda unao. Nenda kafikirie mambo niliyokuambia. Kisha ukipata majibu uje uniambie. Nadhani tumeelewana. Unafikiri unaweza kuzijua siri zangu bure bure? Labda kama sio mimi. Pale unapojua siri zangu, ni lazima ufuate ninachokihitaji mimi.
Ninamaanisha mwanamke anayempenda mwanaume huwa yupo tayari kumzalia mtoto kama zawadi, kwa sababu we mwanamke hauna kitu chochote cha kumpa mwanaume wako unayempenda zaidi ya kumzalia mtoto, ukiamini kwamba huyo mtoto atakayempata atabaki kama kopi ya mwanaume wako kwenye maisha yako yote. Ila mwanamke asipompenda mwanaume huwa hayupo tayari kumzalia. Kwa hiyo sisi binadamu tunaishi kwenye misili ngumu sana, na siri zetu zimezungukwa na vitu vingi sana. Lakini sawa, aka kavita ni kadogo, tutapambana, tutashinda. Kwa hiyo kusiwe na wasiwasi sana kwenye moyo wako. Najua ni kiasi gani sasa hivi unawaza kuhusu mdogo wako Ngolo, lakini usimwogope. Mimi ninamjua ni mtu wa aina gani, na ndio maana nilimleta hapa ndani. Tuishie hapa, nisizungumze sana kumaliza, na usije ukanifikiria vibaya kaka yako. Ila ninachojivunia, nilichokufunza chote unakizingatia na unafuata yaliyo mema. Nenda kaniitie huyo ndugu yako na mazungumzo naye.
Mdogo wangu mwelewa, mwelevu, mwenye akili za kutaka kufanana na mama yangu nisiyemjua. Nilimuokota huyu binti, lakini anafuata kile ninachokitaka kaka yake. Ninajivunia kuwa na mdogo mwelevu kama huyu. Sawa.
Nisikilize. Acha tuwaulize hawa, wanaonekana kuwa ni wenyeji hapa. Huenda wakawa wanajua mwenye sifa za uchawi hapa kijijini na wakatuelekeza tukaenda.
Sawa dada, mna shida, tuwaulize.
Habari zenu? Habari zenu jamani?
Kaka zangu, habari zenu?
Samanini jamani. Sisi ni watu wema. Kuna kitu tunataka tuwaulize, mtuelekeze. Wala msituogope. Tunaomba mtujibu.
Ni kweli kaka zangu, tulikuwa tunataka tuwaulize kitu, sio kwa ubaya, lakini ni kwa wema tu.
Ina maana hamwezi kuzungumza? Kwani mna matatizo gani?
Hivi Meshaki anajikuta nani yeye? Eti anajikuta nani Meshaki? Yaani mimi nimeshacheza mziki umefika kwenye chorus, halafu anakuja kuuzima. Hivi yaani nimeshakula ng'ombe mzima, nimebakiza mkia, halafu anakuja kuninyang'anya mkia wangu. Yaani hii haiwezekani, haiwezekani. Lazima mkia wangu nibaki nao. Hivi huyu Josa ameenda wapi? Si aje mzike huyu ndugu yake, mimi nikamishi taratibu. Yaani hasira nilizopo nazo hapa, Jose akija nitampiga, nitamuunguza unguza. Yaani hizi hasira zangu haziwezi kuzima, haziwezi. Acha nizipunguze. I say, yani hapa bado tu, bado na hasira. Nifanyeje? Hapana. Mwenye hili boma atanisamehe. Atanisamehe, siwezi kukaa na hasira wakati naona kitu cha kujikinga nacho ni hichi hapa.
Niende nyumbani kwa huyo marehemu wangu nikamsubiri Jose aje. Na Jose akija akanikuta bado na hizi hizi hasira, aisee ameisha.
Hebu aguse tuone. Ni kitu gani hiki? Hebu mguse na huyo. Wewe, hiki kijiji kinaonekana kweli ni cha wachawi. Hawa inaonekana wamewekewa tego. Basi naomba tuondoke.
Sawa dada, lakini ni maajabu.
Kaka, naomba unisikilize kwa makini. Unamwona huyo dada? Huyo dada simfahamu. Huyu mwenyewe mimi simfahamu. Tunge mwenyewe anayeongelewa hapa mimi simfahamu. Simfahamu. Sasa unavyosema kwamba uniachie huu msala kaka, unakuwa unanikosea? Unanikosea kaka. Alafu ukizingatia ili swala la huyu mdada limetukuta tu wote hapa. Tulikuwa na huo msala huyu mdada, huyu mdada kaja from nowhere tu hapa tueleke akatoka wapi? Si unaelewa? Sasa mimi nataka unisikilize kwa makini. Sikilize kwa makini. Kwa makini. Unamwona huyu dada? Huyu mdada Tunge anamjua. Alafu inavyoonekana huyo huyo Tunge ndiye alomteka huyo mdada. Alafu huyo huyo Tunge anahusikana na huyu mdada. Sasa basi huyu mdada ana majibu ya maswali yetu ambayo tunajiuliza hapa. Wewe naomba unisikilize. Naomba mguu wangu, mguu wako, mguu wa Jose tutoke hapo utupeleke kwa Tunge. Unanisikia?
Wewe kaa kimya, nikupeleke kwa Tunge yupi? Na kama ukiniambia mimi nikupeleke kwa Tunge, nitatoka nje na nitarudi humu ndani, kwa sababu kwa Tunge ni hapa na Tunge ni wewe. Yaani una miaka mingapi unaishi kwenye hii nyumba? Alafu sasa hivi unaniambia nikupeleke kwa Tunge, kwa Tunge yupi? Au hizo sigara zako unazovuta zimekuasi sasa hivi ukumbuki kila kitu? Umepoteza fahamu wenzangu eh? Sana kwambieje? Mimi kwa Tunge ni hapa, na kama anatoka atoke huyu anisaidie kumtoa huyu mtu humu ndani. Mimi sitoki baba. Yaani nakwambia hivi, siondoki. Wewe umeishi hapa kwa Mzee Saidi karibia miaka 7. Sasa hivi unaniambia nikupeleke kwa Tunge, kwa Tunge gani? Tunge yupi nakuuliza? We baba, usitake kunichanganya. Yaani ulivyochanganyikiwa wewe, mimi mwenyewe nimevurugwa tena nimevurugwa zaidi yako. Sasa basi, naomba tu yamalize, umtoe huyu mtu humu ndani, mimi nifanye usafi. Kuniambia nikupeleke kwa Tunge, nitakuwa natoka nje nazunguka zunguka, natoka nazunguka zunguka, narudi hapa hapa. Na kingine baba, huu mwili sio wa kuchezewa chezewa na kuachwa. Baba, umeshauchezea, umeshatosheka. Sasa hivi nimekuja nataka ndoa, iwe kwa lazima, iwe kwa halali.
Vipi mwenzangu? Wewe vipi? Unawaza nini? Au ndo ule wali ulioliwa na mzimu? Unawaza umepata njaa? Na Na sijakuzoea hivi, nimezoea wewe ni mama wa heka heka humu ndani. Sasa hivi nimekuta tumepoa, unanichanganya au nini?
Ona, niache mimi siko sawa. Alafu sifikiri kila siku ninavyoamkaga ndio nitakavyokuwa naamka kila siku. Sikiliza, mimi sijachanganywa na wali wala kitu chochote. Nina mambo yangu yanayonivuruga. Ko, usinitibue kabisa. Leo sitaki ugomvi.
Nakuchanganya. Umeoa au umeolewa? Au na watoto wanakuomba hela za matumizi hauna? Niambie kama na watoto wanakuomba hela ya matumizi umekosa. Mimi nijitolee niwe mume wako, niwe nakusaidia. Unaonaje?
Wewe unataka kunizoea?
Ah, mwanangu. Huyu dada mbegu gani huyo? Mbona anaongea sana yani? Yaani kwa haya mambo yanayotokea humu ndani yamekuwa kama paswa kichwa sasa. Yaani mimi kichwa changu chote kishavurugwa. Yaani kichwa changu sasa hivi ni cha moto vibaya mno. Yaani nashindwa mpaka nikusaidieje mwanangu. Vipi nikusaidie hili jambo lako la huyu mtu ambaye yuko amelala hapa, au nikusaidie kwa huyu mdada? Nashindwa sasa kuelewa. Oh, sikia Amosi. Yaani kichwa changu cha moto vibaya mno, nashindwa kuelewa. Haiwezekani kwamba eti tuende ukamtafute Tunge. Alafu Tunge mwenyewe unayetajwa ni wewe mwenyewe. Inaweza kuwa Tunge ambayo tunasumbuka naye ni wewe kama wewe.
Kichwa kinawaka moto, kinawaka moto au wewe ndo unakiwasha moto? Kinachokufanya baba ukae humu ndani ni nini? Si uchukue mtu wako uondoke, mtu ache na mume wangu humu ndani. Yaani wewe ndo unafanya mambo yawe mengi. Yaani unafanya mambo yawe makubwa, unanichanganya kwanza wewe mwenyewe. Chukua mwanamke wako uondoke, uniache na mume wangu eti kichwa kinawaka moto. Au unasubiria kula baba? Hapa hatupiki vya bajeti. Toka nitoke na mume wangu, nirudi humu ndani tu enjoy. Sijui unanielewa mwanaume wewe?
Nimekwambia niache, nina matatizo, nimechanganywa, sitaki unichanganye tena. Au nataka nikubadilikie, nikupige mapigo yangu ya India pamoja na ya Korea, au nikupige ya Kichina? Shu shu. Sasa endelea kuniletea kwa kamdomo kako na nimechanganywa huku, uone nitakavyokupiga mapigo ya kijakisheni. Ondoka. Ondoka bwana. Ah.
Baki sasa na watoto wako hao.
Yaani mimi nishachanganywa, unakuja kunichanganya. Nitakuja nikupiga afu niruke ukutani kama Spider-Man. Na hii ni kazi. Kulisi mikoba ya kichawi kazi. Uchawi wangu umeniponza kuisha mimi.
Kaka, nimepata wazo. Naomba tutoke nje mara moja.
Nyie nendeni mkachambe umbea huko nje, ila kumbuka ukirudi humu ndani mimi nataka kula, nina njaa. Maana umeshanizungusha mpaka nahisi kizunguzungu. Mkimaliza mje mtoe takataka yenu hapa, sitaki kuiona. Si muondoke, mnamwangalia nani?
Shikamoo kaka.
Marahaba mdogo wangu. Haujambo?
Jambo kaka, hofu kwako.
Mimi niko salama kabisa, niko salama, na ninachofurahia nimewakuta wadogo zangu pia mkiwa salama. Ninajua kinywa chako kinataka kuzungumza nini, na ni busara zaidi mdogo kwa kaka yake kuzungumza alichokosea na alichokifanya pasipo kulazimishwa na kaka yake. Ninajua unayo mengi unataka kunihadisia yaliyofanyika kwenye nyumba siku nzima ya leo mimi nikiwa sipo. Naomba uniambie mdogo wangu, wala usiwe na wasiwasi.
Kaka, mimi wala nilikuwa sifanyi kwa ubaya kakaangu. Mimi nilikuwa nafanya kwa wema tu, kwa sababu unajua ndani wale wanawake sisi hawatuheshimu hata kidogo kaka. Mimi basi nilikuwa najaribu kuwafanya wao watuheshimu sisi, walau hata kwa uchache wao tu. Lakini kaka, kama nimekukosea, mimi ni mdogo wako, naomba tu unisamehe.
Ngolo mdogo wangu, moyo wako ni jasiri sana, na akili yako inapenda sana kushindana. Akili yako hiyo hiyo inapenda sana kumkingia kifua kaka yako, na akili yako hiyo hiyo inapenda sana kuona binadamu wanaishi kwa umoja. Ninachomaanisha, unapenda amani na muungano, upendi magomvi kabisa kwenye nyumba. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Bata siku zote anapochafua mazingira huwa hana kumbukumbu wala fikira kuwa na wauzi binadamu. Ninachokimaanisha, ogopa sana kufanya kitu pasipo kujua unayemfanyia unamuumiza na kumuuzi, kwa sababu akikasirika na akafuata tabia za bata, anaweza akachafua hali ya hewa na akachafua mazingira yako yote na akasababisha magonjwa mbalimbali kwenye maisha yako. Kwenye haya maisha, usipende kila chakula kwa kila kikaisha. Kuna kingine unapaswa kitunze, kwa sababu kesho yako hauijui. Asili ya njaa huwa inakuja tu pindi akili inapokuwa imechoka na majukumu yetu ya kila siku.
Ina maana Jose bado hajafika, si ndio? Maana mimi nimeshakamilisha kila kitu. Nimeshakamilisha kutoa kwenye umbo la kibinadamu na kurudisha kuwa mzoga. Lakini bado tu Jose hajafika hapa kuja kukutoa. Kwa nini lakini? Eti mbona Jose aniwekea ugumu kwenye jambo langu? Jose, Jose. Fanya uje umtoe ndugu yako hapa, mimi nikamilishe taratibu zangu bana. Ah. Mimi nahitaji kukalia kile cha umalikia, lakini watu wanakuja kukwamisha mipango yangu kwa nini? Hapana, hii haiwezekani. Mimi ni lazima niwe malikia. Halafu kingine, jua halitaki kuzama huyu mtu akiwa hapa. Najua likishazama huyu mtu ataingizwa ndani, na mimi sitaki huyu mtu aingizwe ndani, kwa sababu akishaingizwa ndani mimi nitaharibikiwa kila kitu. Yaani tamaduni zetu sisi wachawi, anatakiwa mtu akifa azikwe hapo hapo, kwa sababu ukiruhusu abaki kinakuwa ni kitu ambacho kimeshaharibika, inaweza ikaleta hatari. Sasa kwa nini Jose unakwamisha mipango yangu? Si uje umchukue. Jose, uko wapi Jose? Ah! Au nimalize kazi mimi mwenyewe, nimpoteze kabisa huyu mtu na huyu mzoga usionekane.
101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110,000.
Dada, mbona umeshika shavu? Na hizi vocha Mbona si chini ya 100,000?
Umeona hizi vocha zote? Nimetumia ndani ya mwezi mmoja tu kwa ajili ya matumizi ya bando.
Mbona unahangaika kuunga vocha kwa shilingi 1000, shilingi 500 wakati kuna Kasai Majibi anakuunga GB 5 kwa shilingi 7,000 tu, GB 7 kwa shilingi 9,000 tu na GB 10 kwa shilingi 12,000 na kuendelea. Na bando hilo linadumu ndani ya mwezi mmoja na kuendelea. Na ili kupata huduma zake piga namba 07 91 96 33 38, unapata bando lako ndani ya dakika 3 tu.
Halo? Kasai Majibi, naomba uniunge GB 10. Jina linakuja nani?
Na kuhakikishia ndani ya dakika 3 tu utapata huduma yetu.
Wow, kashaniunga.
Nilikwambia Kasai Majibi hana mchezo kabisa na pesa yako. Kasai Majibi anaokoa muda, anathamini mtu. Kasai Majibi,
tunaokoa pesa yako.
Moyo.
Umebeba siri,
Moyo.
umebeba maumivu,
Moyo.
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 Siri,
Maumivu,
husda, chuki, moyo.
Usihukumu uso,
Uogope moyo. Moyo.
Moyo.